Walimu, mambo vipi? Na mimi nishawahi kuwa mwajiriwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wale ambao wako Tabora hapa, nilikuwa afisa utumishi pale. Lakini niseme habari ya dhana ya kutumia fursa kwa usahihi. Fursa zipo, lakini tunahitaji kuzitumia kwa usahihi. Maana unaweza kupata fursa usitumie kwa usahihi. Fursa ni karata muhimu sana inayomfanya mtu kufikia malengo aliyokusudia. Kwa Kiingereza wanaita opportunity, kwamba ni karata, ni kama unacheza, ni kama unabeti, lakini ukiwa na lengo. Kwa hiyo ukibeti vizuri unafikia malengo, ukibeti vibaya unaliwa kekundu na keusi, basi mchezo unaisha. Kwa mfano, hata hii nafasi ya ualimu mlionayo ni fursa. Kwa hiyo inategemea kwamba unabeti vipi kwenye eneo la ualimu. Ukiweka kwenye keusi unaliwa, ukiweka kwenye kekundu tayari unapata. Walimu oye! Kwa hiyo watu wengi wana mawazo mazuri sana ya mafanikio, ila wengi wamekosa maarifa ya kutumia fursa walizonazo vizuri. Hakuna jamani mtu ambaye hawazi. Kila mmoja hapa anawaza. Kuna wengine hapa tuna gorofa kwenye vichwa. Tatizo hatujatoa kwenye vichwa kuweka kwenye matendo ile gorofa ikaonekana. Basi mchezo ndio uko hapa. Kwa hiyo na hakuna mtu ambaye hapati hapa pesa, kila mmoja anapata pesa, ila tunatofautiana namna ya kutumia, na mchezo ndio uko hapa. Ndio maana unaweza ukakuta mtu umeajiriwa daraja moja, walimu wote wote mwaka mmoja, intake moja, halafu baada ya miaka mitatu lazima kuwe na gap. Mwingine atajiuliza, kwa nini huyu amekuwa hivi? Tena yeye anaweza kukuta na watoto wanne wala na mtoto mmoja. Tunasema fursa ni nini? Fursa ni nafasi ya kufanya jambo au wasaa wa kufanya jambo. Hiyo ndio kwa ufupi mimi nimeeleza kama fursa. Kwa hiyo unaweza ukawa na definition ya kwako, kila mmoja nayo ya kwake, lakini zote zinaweza zikaja kwenye lengo moja la kwamba ni nafasi ya kufanya jambo au wasaa wa kufanya jambo. Hiyo ndio fursa. Umepata nafasi ya kufanya kuwa mwalimu, fanya kazi ya ualimu. Kwa hiyo lakini kuna tofauti kati ya neno fursa na hamasa. Hamasa ni nini? Kwamba nikasema ni hamu ya kufanya jambo au uwezo wa kufanya jambo. Kwamba unaweza ukapata fursa lakini usihamasike kufanya jambo. Unaweza ukapata fursa, ukapata scholarship ya kwenda kusoma nje, labda digrii ya kwanza au ya pili au ya tatu, lakini usiwe na hamu ya kwenda kufanya ile degree. Unaweza ukapata fursa ukapandishwa cheo ukawa daraja fulani, labda afisa elimu taaluma, afisa elimu vifaa, lakini wewe ukasema mimi sitaki, ukaikataa ile position. Maana yake huna interest au. Kwa hiyo ili uweze kuitumia fursa yako lazima pia uhamasike. Kama nilivyowaambia, nilikuwa afisa utumishi, na mimi pia nilikuwa afisa utumishi upande wa elimu msingi pamoja na sekondari. Kwa hiyo baadhi ya changamoto ambazo walimu mnazo nimezishiriki kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, walimu wanatumia fursa vizuri sana ya kukopa, mimi hilo nalijua. Na sare siku zenu hazijapo, ni kama gazeti ukivuta hii imekaa vizuri. MCB yupo, CRDB yupo, NMB yupo, kwenye taasisi hizo Maboto yupo, sijui wapi yupo, anatumia fursa. Lakini swali langu, unapokopa unakwenda kufanya kitu gani? Mpaka mwingine anakwambia, si afisa utumishi, unaweza kurekebisha kidogo sare siku yangu, nataka kukopa maana imefika mwisho, imegota. Na nyie walimu na mchezo mpaka wa kuingiza maafisa utumishi kwenye shida. Mwisho maafisa utumishi naye unamwahidi vizuri, anakwenda anatepa mpaka mfumo ili wewe uweze kupata nini? Fursa. Kwa hiyo unajua unaweza kuhamasika kufanya jambo lakini ukakosa fursa, au ukawa na fursa ya kufanya jambo ila ukakosa hamasa. Kwa hiyo ni vitu vinavyotegemeana sana. Watu wengi huwa tunasema uchumi, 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 uchumi. Mimi sitaki niwaeleze habari ya uchumi labda ya kwenye kitabu, naeleza katika elimu ya kawaida kwamba Tunaposema uchumi ni maarifa, namna ya kutumia rasilimali zilizopo vizuri, ziwe nyingi au chache, ili uweze kukutana mahitaji yako. Na ndugu zangu walimu, niwaambie, tafiti nyingi zimefanyika na tafiti nyingi zinaonesha kwamba ukitegemea mshahara hauwezi kufikia malengo mengine ulionayo. Labda kama umepanga kwamba mimi sihitaji fursa zingine isipokuwa kuwa mwalimu tu mpaka mwisho. Lakini hakuna mwajiri anayekuajiri ili wewe uweze kutajirika, hayupo. Na tafiti nyingi zimeprove kwamba ni kweli hayupo, maana yule anayekuajiri naye yuko kwenye fursa kama hiyo hiyo. Kwa maana hiyo, tunapokuwa kwa mfano unapata labda unakuwa mwalimu, labda umeajiriwa au haujaajiriwa, maana yake kwamba lile ni kama daraja, kama ngazi ikuwezeshe kufika mahala fulani ambapo unapahitaji. Kwa hiyo hapa duniani kuna rasilimali zote nzuri za kutufaa kufikia malengo yetu, ila shida iko kwenye fikra na uthubutu wa kufanya. Watu wengi tunakuwa na hofu sana. Kuna watu wanasema, mimi nikiingiza mtaji hapa nitakatika. Nani amekwambia usikatike? Kuna watu wamefanya mpaka mara saba. Ya saba akatoka. Niwape ushuhuda mmoja. Siku moja nilikuwa kwenye interview ya kuajiri watu. Kuna dada mmoja akaingia, tukamuinterview. Baada ya kuminterview, tumemaliza kuminterview, akasema na mimi jamani, naomba niulize swali, naruhusiwa na nyie kuwauliza? Tukamwambia ni sawa, uliza. Akauliza akasema, hivi mimi mnaponiona hapa nina kasoro? Tukamwambia hauna kasoro, uko vizuri, umesimama vizuri sana. Akasema, nataka mniambie kama nina tatizo kwa sababu mimi hii interview yangu ni ya 8. Nimefanya 8, hii ninayonifanyia nyie ya 9, ajira huwa sipati, nina tatizo gani? Inadondoka hiyo. Kwa hiyo alikuwa ametafuta fursa mara 8 ya ajira. Kwa hiyo ya 9 akajiuliza, yawezekana kuna mahali nakosea, yawezekana nina tatizo. Jamani, tunasikilizana eh? Naomba hata hiyo fursa tuliyopata ya soda na vinywaji twende nayo vizuri, maana nayo ni fursa jamani. Hakuna kitu ambacho sio fursa, hata hiyo ni fursa, na tuitumie tu vizuri. Kwa maana hiyo tukamwambia huna tatizo. Akasema mbona nimefanya interview mara 8 na hii ya 9 na sipati. Lengo lake nini? Alikuwa anajaribu kuona kwamba mbona anathubutu. Kwa hiyo unapothubutu sio kwamba unabeti mara moja. Natumia neno kubeti kwa sababu unapojaribu kuingiza mtaji mahali yawezekana usitoke. Kweli si kweli? Ni kama unabeti, unajaribu kuandika CV, umeandika, umepeleka application nyingi, lakini haitoki. Lazima uthubutu mara nyingi. Kuna watu amefanya biashara mara 7, ya 8 akatomoa, akatoka. Ukisoma vitabu, ukisoma wafanyabiashara wakubwa, hajafanya mara moja akakomea mara moja. Kwa hiyo lazima ujaribu mara kwa mara. Misingi ya kutumia fursa vizuri. Nimesema moja, lazima uione fursa. Fursa yako iko wapi? Kwa hiyo ukishaiona, nimesema mafanikio hayaji kwa bahati mbaya, bali lazima uyapange pale unapotumia fursa vizuri. Na fursa jamani, huwa haikusubiri wewe, yenyewe inatembea. Kwa hiyo ukiona mtu amefanikiwa, kwanza aliona fursa, kisha akaifuatilia, akajitosa humo. Ndugu zangu, ngojeni niwaambie, wale wanaojitosa bila kujua atakutana na kitu gani, ndio huwa wanachomoka, wanatoka. Ukiwa mtu wa kutest, unasema unaingiza mguu, unasema unaingiza ni lazima useme kwamba mimi nafanya kitu hiki. Unaingia, unajitosa, baadaye unafaulu. Walimu oye! Walimu safi! Mbona kwenye mikopo jamani tunajitosa sana? Haya, lakini la pili, uwe na malengo sahihi. Kama unachukua mkopo unaupeleka kwa wapi?
Unakwenda kufanya nini kwa muda gani? Kwa hiyo ujue unataka kufika wapi, unataka kuwa nani. Hata sasa hivi kwenye madaraja mliopo, unataka kuwa nani? Kwa sababu ngojeni ni wengine niwaambie, unajua kuna wengine tunafanya kazi hiyo unayoifanya, lakini la yawezekana uipendi, yawezekana uling'ang'anizwa na familia. Mtu anakuja kwako anakwambia, sasa wewe nataka uwe daktari. Unasema sawa mama, soma uwe daktari. Unasoma, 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 bahati mbaya kabisa masomo yote unayofaulu ya haki. Unakuja kumaliza unakwambia sasa wewe udaktari umekukataa, inabidi uende jeshi. Mnatafuta nafasi za jeshi, za jeshi, za jeshi zinagoma. Anasema na ya jeshi imegoma, uende polisi. Mnaanza kuhangaika na polisi, mnatafuta, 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 inakosekana. Hata polisi imegoma, basi na magereza imegoma, basi uende ualimu mwanangu. Kwa hiyo nakwenda kwenye ualimu, basi huna malengo, kwa sababu ulikuwa na malengo mengine, na wengi wanaotumikia hapa nafasi mlizonazo, wengine ni walimu, najua mnasoma bado mnasoma, wengine ndio mko kwenye ajira. Najua hukuwa na malengo ya kuwa mwalimu. Hata mimi sikujua siku moja nitakuja kuwa afisa utumishi, sikujua. Mimi nilikuwa najua nitakuwa rubani, ndio ilikuwa akili yangu kwamba lazima niendeshe madege makubwa. Lakini bahati mbaya kabisa nikaja kanseli ya manispaa ya Tabora, nikawa na cheki nasema hapa ndo urubani hapa. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na malengo yake. Uwe na malengo sahihi, ujue unataka kufika wapi, unataka kuwa nani, fanya biashara mkubwa au unataka kuwa mwizi, tapeli, mwalimu. Lakini maana kuna walimu matapeli wapo. Hata kama unakutana na changamoto usitoke kwenye malengo yako. Hiyo ndo sumu ya maendeleo. Changamoto kweli zije, lakini usitoke kwenye line yako uliyojipangia. Mimi nataka kufika pale, nataka kuwa afisa elimu, nataka kuwa sijui nani nani, nataka kuwa mkurugenzi. Lazima uweke malengo, hata kama changamoto mawimbi yapige vipi, ni sawasawa na meli, ni sawasawa na pantoni ikilenga mahali, hata ipigwe vipi, labda zama. Huwezi kuchomoka kwenye eneo usiku unalotaka bila kukaa kwa muda mrefu na kujua changamoto zake. Na mara nyingi wataalamu na wasomi na watafiti wengi wanasema at least 10 years unacheza mahali pamoja.